Mtu inapaswa amsome mwezie na kila mtu awajue wajibu wa ndoa. Mume ajue wajibu wa mkewe na mke ajue wajibu wa ndoa. Na pili, watu mnapoana hakuna mkamilifu. Mkamilifu ni Mwenyezi Mungu peke yake, na kila mtu ana mapungufu yake. Kwa hiyo mkikaa ndani ya ndoa, lazima kila mmoja amjue mwezie na kila mtu amsome mwezie. Sio tena mtu ana kilema fulani, mtu anapita akinadi. Ndio maana leo nikaleta kawa hili. Kawa lina maana. Kawa ndio maana likawa limefunikwa, ndo stala. Kawa ndio mwanalinda wa kulinda kila kitu. Nadhania watu walioingia kwenye ukungwi wanajua mwari akishavunjwa ungo akipelekwa kwa kungwi anaelezwa kila kitu. Umenielewa? Mimi ni somo, kwa hiyo mimi naeleza yangu ya somo hapa. Kama haya mambo ya kawa, mambo ya mkeka wa asili. Jamani, tusisahau asili. Unajua asili ina maana yake. Kwa mfano mume nikimweka hapa leo kaja katulia, sio kila saa mume anarudi kazini aning'inie kwenye viti, ofisini aning'inie kwenye viti, nyumbani aning'inie kwenye viti. Lazima wanawake tuwe na ubunifu. Na ndoa mwanamume upenda kubembelezwa, kama vile mtoto ukimzoesha kila ukienda kazini au ukitoka kumletea pipi, kumletea chocolate. Na mwanamume ndio anavyotaka kuenziwa. Mwanamume anataka kubembelezwa, mwanamume anataka ubunifu. Sio kila siku akirudi anakukuta sebule una mahali pamoja. Hata nyumba tangia umeolewa, kitanda sio kiwe upande mmoja tu. Siku mume kenda kazini, basi wewe unageuza kitanda kinakuwa kulia, siku nyingine kinakuwa kati, siku nyingine kinakuwa kushoto. Basi ili mradi heka heka ndani ya nyumba. Mpaka Issa Matona aliimba, mume akitoka kazini mkande kande mabega, mume katoka kazini, huku ukicheka cheka na macho yaliyo laini. Sio tena mume anatoka kazini mara unamdai hela ya kikoba, hujamuuliza habari ya kazini, jicho limekutoka kama konda anadai chenji kwenye daladala. Hapana, mwanamke sheti uregee kumkaribisha mume. Mume anajua kweli kwamba mke wangu saizi kweli na hamu ya kurudi nyumbani nimuone mke wangu. Mahaba yanatakiwa. Unajua unapofanya mumeo mahaba kila wakati, ndoa yako inaonekana mbichi, na mume aende aendapo, lakini lazima atarudi. Kwa somo la kizamani. Zingatia somo na maadili. Msione mambo ya Kiswahili jamani, ndani ya nyumba maadili ya kizamani ya asili. Unajua tunatupa sana asili yetu. Mambo mengi tunataka mambo ya kizungu. Jamani, asili. Jamani, tusisahau jadi na asili. Jamani, tudumishe asili yetu ya Kiafrika, utamaduni wetu. Asili ya Kiafrika na utamaduni wetu wa asili, mambo ya somo ndo mpango mzima mjini. Tuache mambo ya itikadi ya kizungu jamani, turudi kwenye asili tu. Jamani, Bi Zainab, karibu tena nyumbani kwangu. Hii leo tuishi hapa mambo ya asili. Wiki ijayo nitakuja na mada nyingine zaidi. Karibu sana, nimewapenda sana, karibuni sana. Tudumishe asili yetu ya Kiafrika. Mnaona mambo haya? Kwanza kanga imefunikwa, Mtanzania labda kaka mtu. Hii ni asili ya utamaduni, utamaduni wetu wa asili. Hiki kinaitwa chetezo cha kufukizia nguo isiungue hichi, na hii ndo unaweka hapa chini hichi chetezo, ili nguo ya mume sio kufukiza kanga tu, hata mume nguo zake, shati lake, atajulikana vipi kama mkewe kafundwa? Mkewe kaelezwa maana na mwali aliokamilika. Ndio maana tukaweka chetezo, asili iendelee. Asanteni sana, karibuni sana.